Ya kata iliyopindua meza matokeo kidato cha sita 2019 ilikuwa hoi.
Maana halisi ya usikate tamaa.
Mungu yuo nao.
Ehe, hii ndio maana halisi ya usikate tamaa.
Ah, hiyo maana halisi ya Mungu anakukunia nazi.
Marufuku.
Sasa sikiliza, wanasema ukibebwa usichane mbeleko.
Marufuku.
Yaani maana yake kwamba
Hebu ndio kujishikilia hapo.
Ila ukaanguka.
Usije ukaanguka.
baada ya kuanguka wakajiuliza, unaona inavyowezekana eh?
Tulikosea wapi?
Tulikosea wapi?
Marufuku kukata tamaa.
Kukata tamaa.
2019 ilikuwa hoi.
Hoi.
Work hard, dream big.
Hoi.
Ukisikia hoi hivyo, madam unajua hoi.
Hoi. Hoi.
Hoi.
Kitu ambacho iko mahututi.
Yaani hoi.
Hoi. 2019 miaka mingapi bwana mzee? Piga hesabu.
Ili 19.
Miaka 3.
Miaka mitatu.
Miaka mitatu tu wakapindua meza.
Baada ya miaka mitatu.
Kutoka magazetini.
Wamepindua meza. CAG naye alia neki fumuliwe.
So sana. Naki
Kuna vitu kaviona.
Yeye anaambiwa atoke atufafanulie vizuri.
sikana masuala ya uchaguzi.
Amesema hivi, ameshauri iwe huru. Ina maana ukishauriwa iwe huru, maana yake mtazamo wake CAG, usije ukanipikia maneno.
Ambaye haikuwa huru. Au? Ila hii tume ya uchaguzi. Neki tume ya uchaguzi.
Next tutume ameshauri iwe huru kuajiri watumishi wake, isitegemee mfumo wa serikali.
Kwa hiyo ni gazeti limeandika nini? Kwa hiyo haiajiri watumishi au?
Yaani kama ajiri watumishi wake, ina maana sinaletewa, na kama mimi nikikuletea si nitakupangia.
Kutoka sehemu nyingine.
Yaani mimi jioni nikakupa nenda pale, alafu kwenye uchaguzi mimi ndo nimekuajiri, unafikiri nini kinatokea?
Fanya hivi. Masharti ya. Ambayo tume.
Mimi ndo nimekupa kazi, unisimamie.
Au
Bosi wako mimi nisipo utakula wapi?
na kutimua. Una kazi. Wewe utapata kazi wapi?
Sasa
Nilishindwe.
hapa mnazungumza na diwani, lakini mtaani nimepata cheo ni mjumbe
Tiania. Kamati gani?
kamati fulani ya vijana chama fulani kwa ajili ya kufuatilia miradi ya maendeleo. Kwa hiyo hiyo nimeipenyeza tu.